Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi wafuatiliaji wa video zangu. Ni matumaini yangu kwamba hamjambo, bukheri wa afya, na watakia Eid Mubarak nyote Waislamu, baba zangu, mama zangu, dada zangu, kaka zangu, nyote nawatakia Eid Mubarak. Kuna mambo kidogo ambayo kwamba ningependa tuyafahamu ama tuzungumzie katika hii fani kuu ya tiba. Na licha ya kuwa ninatoa darasa zangu mara kwa mara, lakini nimeamua pia kutunga kitabu changu ama kukusanya yale mambo mengi ya kitiba katika vitabu vyangu. Baadhi ya vitabu vyangu tayari nimevileta kwenu, lakini wengi wananufaika navyo. Lakini pia kuna kitabu changu cha Ulimwengu wa Tiba ambacho kwamba nimependa kukileta kwenu. Kitabu hichi nimekiandika kwa muda takriban wa miezi kama nafikiri 8 kufikia sasa, na kimekamilika juzi. Kitabu hichi ni kitabu pendwa, ni kitabu kizuri. Nimekukusanyia mambo ya ndoto, mambo ya nyota, lakini pia mambo ya miti. Nimekukusanyia hapo ndani mambo ya majini. Nimekusanya vitu vingi kwa kweli, lakini pia kazi za mishumaa na rangi zake, ni vipi unaweza ukajitatulia matatizo yako kupitia hii mishumaa. Mwenyezi Mungu anaombwa na sababu wakati wote, na wengi wanaweza wakasema kwamba ni vipi unajitatulia shida yako kupitia mti? Hapana, hii ni shirki, sio shirki. Kwa kweli hiyo sio shirki, sababu shirki ni kumjalia Mwenyezi Mungu kuwa na msaidizi, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu kupitia miti, tunamuomba Mwenyezi Mungu kupitia kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Vile tunavyoviwasilisha ni kama sababu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ambaye kwamba anapitisha kabuli. Hivyo basi msikose kitabu changu cha Maarifa ya Babu, ambacho kwamba kitabu hichi kimeisha na kina peji takriban 250 kama sikosei. Lakini pia kitabu hichi kama nilivyokieleza, yeyote ambaye anahitaji basi achukue namba zangu kisha ni follow WhatsApp tuongee. Kama anahitaji hard copy nitamtumanishia, natuma ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pia kama atahitaji kwa njia ya PDF nitamtumanishia insha Allah. Wabillahi tawfiq, Eid Mubarak.